Karibu. Poa, karibu shoga yangu. Mzima, asante. Usafi hapo sasa. Yaani. Safi, karibu. Safi, karibu.
Ndio nimekuja nina shida dadangu.
Shida gani tena? Mimi ndo ikaeka hapa na watoto hapo shule na kwambia ndo likizo.
Yaani nina shida kuhusu shemeji yako.
Yaani Shoga subiri, maana hapa nimefanya naona kuna vumbi. Subiri nikufagilie tukae, maana hiyo shida mimi mzoma unanitisha. Shemeji kakuacha sijui kufanya karibu kaya.
Bora hata ingeniacha.
Hata ndani hutaki kuingia.
Amna, mimi siingii ndani maana natoka muda mrefu.
Tukae bwana, mimi nimechoka mwenyewe. Shinda kazini, unajua uzee. Niambie shoga yangu.
Ndio hivyo datatu. Yaani nimekuja hapa nina shida kuhusu shemeji yako.
Vipi umemfumania?
Ni kweli nimemfumania. Sisi tunajua mambo yetu yale.
Mambo gani tena?
Yaani kiufupi haniridhishi.
Makuru
Haniridhishi kuhusu ndani. Na kumwacha nashindwa pia, kumsaliti siwezi.
shoga yangu naishi zamani.
Kwa nini dadangu?
Sasa kuzishi nini? Mako umenika kwenye mafumbo, akuzishi kimapenzi, akuzishi kuachia hela, yaani sijui usemeje.
Haniridhishi kimapenzi.
Au hujatulia na watu wengi wengi.
Amna, yaani ni mwanaume ambaye yuko peke yake na nampenda sana mpenzi wangu.
Shoga yangu, haujamfikisha hadi mwisho. Haujampa mabaya yanayotakiwa. Wewe juu juu tu zote ndo wafanya kazi, ukitoka saa 12 kurudi saa 12 au na Jumamosi wala Jumapili. Shoga yangu, kwa mfano mimi hapa. Esi nikwambie nini? Siri ya mtungi ajua kati. Mimi ushemeji yako. Yaani la jogoo hapa ni mtungi. Lakini na danga langu pembeni. Na kushangaa unashinda.
Unawezaje mambo hayo?
Shoga yangu akianza anapiga makelele kama yote. Sasa anajua tu tunampenda angejua.
Una moyo kabisa ujasiri kumtongoza.
Sasa mjasiri mambo ya kawaida hayo. Sasa mjasiri baba mseme babangu huyu nimezaliwa naye au kakaangu. Yaani tumekutana mjini tena mjini. Shoga yangu hata wale watoto wale wawili wale sasa kwa.
Ah.
Lakini babangu roho.
Wewe tena wewe. Nimewasikia muda. Nimewasikia muda. Nimewasikia muda.
Sasa kusikia muda ndo usiseme
Wewe kweli wa kufanya mambo kama hayo wewe.
sasa mambo kama hayo sio kweli hapo.
Ukweli upo.
Mimi nakuchana. Asa jogoo hapana mtungi. Nichukue mdomo wangu kamjaribishie ndani. Hata kusimama isimame.
Wewe ndio umeamua siri za chumbani kuja kumwaga nje hapa kwa mdogo wako, si ndio?
Kama mangu nani jogoni hapandi si jogoo, si unasema si jongoo, si hapandi mtungi nitafanyaje? Hata buza hapandishi mlima. Shoga yangu. Sema siri ya mtungi ajue kata. Ndio maana unavonielezea hivyo mimi nanyamaza kimya na jitu langu liko hapo mwenyewe anamjua.
Umeamua tu. Wewe si umeamua mambo yangu kuja kuyanika hadharani.
Yaani shoga yangu naishi naye tu ndani. Lakini ana kama ajabu.
Sasa umesikia?
Basi ndio kupiga kelele ukifanyaje, yenyewe anaona nini sio anaonaje kabisa. Lakini shoga yangu aniridhishi. Naishi naye tu sababu ya hiyo. Mbuzi wake kutembea mtaja kweli sasa tukatembea na bonge la bwana. Hana lolote, masharobaro wa bure, penda masharobaro sasa hivi.
Umesikia shemeji? Wewe kama unamwamini haya, wewe endelea tu kumwamini ninavyokuambia, ila mambo yote aliyoongea kama uongo tu. Mimi namwacha mama yangu, mimi namwacha umndani. Huo mtungi huo jogoo bora nikaa nao mwenyewe.